Massive. It's turning.
It's huge.
It's turning.
Kamera zimekuwa zikinasa matukio mbalimbali katika jamii na kuna baadhi ya matukio ambayo huzua gumzo katika mitandao ya kijamii na kuna baadhi ya matukio mengine ambayo hukosewa ufumbuzi kwa jinsi yalivyo. Katika video hii tumekuletea baadhi ya matukio ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa kwenye kamera. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Tukio hili lilitokea Februari 26 mwaka 2024 majira ya saa 1 usiku. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja kutokea huko Dar es Salaam. Video hiyo ilionyesha kulikuwa kuna taa nyingi ambazo zilikuwa zinatembea kwa pamoja, jambo ambalo halijawahi kutokea hapo kabla.
Viko angani mwanangu, vinatembea mwanangu, vimenyoka afu ni vitaa vitupu. Oh, ile kule ni nini? Ile kule zile taa kule zilizonyoka vile.
Bwana we. Dunia tayari inakufa. Oya, chukua hivyo mwanangu.
Si hata ni vinini mwanangu?
Hao ndo wachawi wanaanza kuanga sasa hivi.
Na wachawi leo wana maandamano.
Wamepanga zao kanapotea.
Kamepotea?
Wachawi wanaandamana.
Vimepotea mwanangu.
Wewe, dunia hii imeisha ujue.
Ni vinini sasa hivi vya kuongozana hivyo?
Kuna baadhi ya watu ambao walifanikiwa kuzihesabu taa zile zilikuwa zinafika 24. Video hiyo baada ya kwenda public, kuna baadhi ya watu huwa walisema kwamba ni Starlink satellite, na kuna wengine wakasema kwamba huenda ni wachawi wanaenda kufanya mambo yao nyakati hizo za usiku, na kuna wengine wakasema kwamba huenda dunia imefikia kikomo. Je, kwa upande wako unafikiri nini? Dondosha komenti yako hapo chini ya video hii. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa Februari 22 mwaka 2024. Kuna kijana mmoja ambaye alitoka nje nyakati za usiku wa saa 5 na ndipo alipoangalia kwenye mwezi akaona kulikuwa kuna sura ambayo ilikuwa inawatazama. Watch.
Okay, so tonight is that night. I said I was going to go out here and see if I could see this face thing that everybody's been seeing. So this is not an app, just to make sure you all understand what I'm doing. I'm straight video broadcasting, stuff like that. You see it? Is it still there?
Look, there's face.
Hold up, hold up. Oh, my camera, my camera, my camera. There it is. Yep. Yep. I got to sit still. It's cold out here.
It's got eyes and the nose and everything.
That's huge. That's huge. There it is. God, hold up.
I should call someone.
Hold up. Let's make sure I can get this. Stupid phone is acting up again. I got to get a better quality. Hold up. There it is. There it is. Massive. It's turning.
It's huge.
It's turning. That's turning. Let me. That's turning. There it is. There it is, people. The face. Hold up. Let's go inside. I got to get a better view because that light. Oh, the light is distorting. The light is distorting it. Oh, I can't see nothing coming out here. The porch. All right. I can't see my steps. All right. There's the cars. All right. There it is. Hold up. There it is. All right. Zoom in. That's it. That's it. It's bigger than the last night. Look at it. Look at it. You should call somebody.
Should we call somebody?
Hold up. Go inside and call somebody. Go inside and call somebody. Dang. Go inside and call somebody.
Ain't gonna believe this. There it is again. Stupid tablet. There it is again. Let me zoom in on it. I need to stop moving. Let me just zoom in slower. There we go. It looks so grainy. It looks so grainy. I'm trying to stay still, people. It just looks so grainy. I need a 4K camera or something. Same time. Whoa, shoot, you scared me. This is scaring me. You scaring me. Look at that. You see it? You see that? Look at it. It's looking right down at us. You see how it's looking at us?
Ulichokiona ndio hicho kilichofanikiwa kurekodiwa na kijana huyo. Video hiyo ilionyesha pembeni kidogo wa mwezi kulikuwa kuna sura ya ajabu ambayo ilikuwa inawatazama. Na sura hiyo ilikuwa ina kila kitu: macho, mdomo pamoja na pua. Cha ajabu, sura ile ilikuwa inafumbua jicho na kisha inafumba tena. Baada ya muda ikawa kama inapotea huko kusikojulikana. Video hiyo baada ya kwenda public huko TikTok, kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda kijana huyo ameamua kuedit video hiyo, na kuna wengine wakasema kwamba ni kweli hiyo video haijaeditiwa kwa maana na wao waliona sura hiyo pindi ilipojitokeza, na kuna wengine wakasema kwamba hapana, hakuna cha ukweli hapo. Je, kwa upande wako unafikiri nini? Kwa wale wapenzi wa movie, nafikiri watu wengi watakuwa wameshaiona movie ya Doctor Strange ambaye ana magic ambayo anaweza kukutengenezea mlango na kisha ukaenda kutokea sehemu nyingine tofauti na hapo. Sasa katika video hii kuna binti mmoja ambaye alifanikiwa kutengeneza mlango bila ya yeye kudhamiria. Tazama kilichotokea.
Something ends up happening to me. I just hope that this video can maybe explain it. Okay, so I have these two mirrors in my room. As you can see, they're pretty normal looking mirrors. But I was cleaning and I had them kind of set up like this. And I noticed something really weird. Just watch. See, when you look through the mirror into the other one, it becomes like a window. And there's this huge warehouse grocery store or something down there. But wait, it gets even crazier. Watch this. Wait out for the moment of truth. 3, 2, 1. Whoa. What the hell? What is this place? Hello? How far does it go? Oh shit.
Binti huyo baada ya mlango kuweza kujitengeneza kwenye kioo chake, na ndipo alipojaribu kuingiza mkono hakukuwa na hatari yoyote, na ndipo alipojaribu kuingiza na kichwa ili achungulie, akaona kumbe hakuna hatari yoyote. Kisha akachukua kamera na kisha akajirusha kwenye mlango huo ili aingie huko ili akaangalia kuna nini. Alipoingia kwenye mlango huo akaona kulikuwa kuna supermarket kubwa ambayo ametokea ndani humo, lakini cha ajabu kwenye supermarket hiyo hakukuwa na mtu yeyote. Supermarket hiyo ilikuwa ni kubwa sana. Binti yule alipoanza kutembea huku akiwa anaita hello, kwa maana hajui mlango wa kutokea. Cha ajabu kamera ikarudi kule alipokuwa mwanzo, halafu yeye akabaki kule kule. Kuanzia hapo binti huyo hakuonekana tena kutokea.
Mwaka 1992 mpaka sasa. So kwa upande wako unafikiri binti huyo alifanikiwa kufungua mlango ambao unajulikana kwa jina la Poto ama imekuwaje? Tukio hili kwa bahati mbaya hatukujua lilitokea nchi gani, lakini video hii ilimuonesha mzee mmoja ambaye alikuwa amesimama pembezoni mwa bahari huku akiwa anahamisha maji ambayo yalikuwa yapo karibu yake. Observe. Umeona kitu mzee huyu alichokifanya? Mzee huyu alikuwa amesimama karibu na bahari, lakini cha ajabu alichofanya, alianza kuyasogeza maji mbele na kisha baada ya muda akaanza kuyarudisha tena katika hali yake. Umemwona vizuri? Ebana, kwa upande wako unafikiri mzee huyu ni nani na kwa nini ameweza kufanya hivyo? Je, katumia uchawi ama kuna namna ya kufanya ili uweze kuhamisha maji? Ebana, kwa upande wako unafikiri nini na kwa nini kaweza kufanya hivyo? Sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama una enjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.